Mambo vipi, mambo ni aje? Wengi wananifahamu kama Cruz Masoli, yule mnyama kutokea Didas TV. Na sisi lengo letu ni moja tu, ni kuletea zile taarifa za entertainment za ndani ndani kutoka mitaani na masaa ambao wanaishi katika mitaani kwetu. Mimi nafahamika kama Cruz Masoli. Basi siku ya leo nataka uungane na mimi moja kwa moja nikiwa na moja kati ya dansa ambaye kwa sasa hivi bwana anafanya vizuri, ila mimi si mtamtaja ni nani. Ungana na mimi katika interview ya leo uje kuyashuhudia mengi zaidi. Duchu, mambo vipi?
Kama kawaida, nakuaje tajiri?
Ah, salama kabisa. Najua ni siku nyingine tumekutana hapa.
Yeah, it's another day, so unajua.
Tukumbushane kidogo kwanza. Unajua watu shazoea Duchu, Duchu. Hivi jina halisi la huyu Duchu ni nani?
Michael.
Michael Break Dancer.
Yes, Michael Break Dancer.
Ya Duchu, kwa hivi sasa bwana unatisha zaidi katika tasnia yako ya kudansi na vile vile ni madansa ambao umekuja na creativity mpya. Nataka nijue hivi ilikuwaje Duchu kutoka katika ule, yani kutoka kuvaa dansa ambaye anapendeza zaidi kuja dansa ambaye mwenye creativity na muonekano wa tofauti?
Nataka nikwambie kwanza, watu saizi wana stress. Watu wana stress. Uweze kawa serious kila kitu unawafanyia watu serious. Mtu ametoka huko kudaiwa kodi, anafanya anakutana tena nawe upo serious, hiyo sio. Yaani yeye haiwezi kampendezea mtu yote. Kwa hiyo lazima uondoe watu stress. Utaondoa watu stress kwa njia gani? Ndio tukakaa tukawaza kwamba da, tukienda kwa njia hii inaweza kawa unyama zaidi, kwamba tutaondoka hapa wanangu. Na kweli kama unavyoona Mungu anasaidia, majambo anasonga.
Na hapo hapo kwenye kuondoka, kuna mtu mzima anaitwa, ni watu ambao unashirikiana nao, ukiachana kina Left wale, naona kina Nyoli Piano. Hivi mimi nataka nijue kitu kimoja. Nyie mnasemekana kwamba ni madansa ambao mmejitenga, yani hamtaki kuassociate na madansa wenzenu. Hivi shida imekuwaje au kuna tatizo gani hapo?
Sio kweli, hatujajitenga na mtu yeyote. Mbona tunafanya kazi na madansa tofauti tofauti. Hatujajitenga kabisa yani.
Ila kwenye video sasa hivi hatuwaoni kabisa. Yani video umekuwa ni watu ambao mnaonekana kwa bahati nasibu.
Sasa inategemea tu makubaliano kaka, price, sisi tunajua masuala ya mazingatio tunasema. Tuona ujue tayari mazingatio yashaonekana pale. Pesa. Kaka.
Duchu bwana, kuna dansa ambaye anafahamika kama Chino Kid. Chino Kid bwana ni moja kati ya kijana ambaye ameweza kuiteka tasnia ya dance. Na before tulikuwa tunaona kuna watu wengi ambao wako under Chino Kid, yani hata kwenye Instagram bio tukiangalia tunakuta kabisa under Chino Kid. Ila kwa sasa hivi nimeona ni watu ambao hamtaki kuassociate. Hata mkifanya kazi yani tunaona mara moja mara moja, ila ni nyie mko kivyenu. Nataka nijue hivi kulikuwa kuna matatizo gani kati labda ya nyie na Chino au kuna kitu chochote ambacho kimetokea hapo kati?
Hamna kitu kilichotokea.
Na ukaribu mbona umepungua kabisa?
Ukaribu upo, so tunafanya challenge kila siku tunao.
Challenge ila tumuone Duchu na Chino wakati before ulikuwa karibu na Chino.
Yaani Chino ni mimi na ni mwanangu. So na ukizungumzia ukaribu, ukaribu ndio huo tunavyofanya challenge. Yes, yuko mbali, kila mtu yuko busy na mitikasi yake. Kwa hiyo unavyomsupport mimi inatosha. Yaani hapo nipo msupport mimi inatosha.
Na moja kati ya dansa najua ni mwanao anaitwa Nyoli Piano. Aliwahi kufanya interview na moja ya kituo cha TV na aliulizwa swala la kuhusu Chino Kid, ila inaonekana kama wawili walikuwa ni watu wenye ugomvi before. Hivi nataka nijue kuna maybe kuna ugomvi ambao ulikuwa umetokea au kuna issue gani ambayo ilikuwa inaendelea chini chini ambapo tumemwona hata Nyoli Piano akaamua tu afunguke.
Sasa hapo ni makubaliano yao sasa, mtu na tajiri wake, kwamba Nyoli na Chino labda maybe mimi sielewi yani. Wenyewe wanajua wenyewe kama wenyewe. Siwezi nikawaingilia, tuwaache.
Mtazamaji wa Didas TV, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Duchu alikuwa ni dansa ambaye tulikuwa tunamuona sana Bad Nation akiwa na dance na Chino, ila kwa sasa hivi Duchu kidogo kama anajitegemea kivyake, ila na muda mwingine ana switch katika comedy. Duchu nataka tuingie katika comedy. Tumeona mara kwanza Duchu anashuti na Mwanya. Duchu kashuti shuti na Mwanya, baadaye tukamwona Duchu anaanza kupewa mashavu na makomedian mbalimbali katika video. Hivi Duchu imekuwaje bwana? Comedy, dance, comedy, dance.
Mambo ya Mr. Mwanya, cha kwanza nataka niongee kuhusu swala la Mr. Mwanya. Yaani blaza zangu naye mkubali sana yani. Na niliswitch pengine kwa sababu yake muda mwingine, kwa sababu nilikuwa nashinda naye muda mwingi, nashinda naye ananipa ma content yani. Yaani unajua ninavyoshinda naye, kwa mfano wewe sina nini present. Nikiwa nashinda na wewe nitapenda kushika mic muda mwingi. Nilivyokuwa nashinda na Mwanya napenda sana kushuti comedy. Lakini nilikuwa sijui kama naweza, ila hivyo hivyo kidogo kumbe najitahidi. Yeah.
Na swala la Duchu kuwa nyuma ya kamera, hii nataka niongee kwa uzuri zaidi. Hivi Duchu wewe katika upande wa kushuti, kwa sababu nimeona comedians wengi wanakuamini.
Tukiachana na TX, tukiongea kina Mwanya, kina Maswala, hata sasa hivi Chenjeu nimemwona juzi kati na mwenyewe Duchu ulimshuti. Hivi imekuwaje Duchu kuwa yani au ni kidogo na taaluma ya video production hivi?
Ujanja ujanja tu, ni sio Mungu, ni ujanja ujanja kwa sababu muda mwingi natumia kamera, nashika kamera na rekodi, kwa nakuwa najua hapa nikipiga engo hii tunapata kitu. Kwa hiyo wenyewe wananiamini kwamba oh, akishuti Duchu hapo tunaondoka. Na kweli kama unavyoona, wakishuti nikishuti mimi shwa tunaondoka kweli.
Hivi TXDULLA mnyama ni nani kwako? Yaani wewe nikwambia jina TXDULLA ni nani kwako?
My brother, yani kaka yangu ambaye ananisaidia. Kuna sometimes yani unajua sisi maisha yetu, kuna muda tu TX atakuja, pa mdogo wangu, kuna jambo moja mbili tatu, fresh maliza. Tutajua tutakutana mbele ya safari. Njoo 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 nyumbani hapa chapu shoot hapa. So unajua yani lifestyle ambayo nishazoea kwake, yani tayari kwamba ni brother yangu ambaye si nikwambiaje yani
Kwa sababu mimi venyewe nilivyokuwa tunaingia tunafika hapa tumekuta kati hapo mlikuwa mnashuti, yani namuona Duchu anashuti wakina TXDULLA. Alafu tukiangalia TXDULLA ni moja kati ya comedian ambaye anazungumziwa zaidi hapa mjini na ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri kweli. Hivi unajisikiaje au unafirije baada ya kufanya kazi na mtu kama TX na kuaminika? Unajua kuaminika ni kipengele. Kama ule kuamini kwamba hapa Duchu peke yake ndo anaweza akafix hapa.
Sifilije na feel vipi? Unasikia na kurekebisha kidogo. Sifilije na feel kwamba na proud kwamba wananiamini kwamba mimi nafanya kitu high, yani high level, kwamba Duchu akishoot hapa mdogo wangu namkubali, hawezi akaniangusha. Siwezi nikawashuti miguu wakati wanataka kichwa. Si unajua? Iko hivyo.
Hapo hapo nataka nijue ni video gani ambayo umeshoot kuona kali kabisa.
Mimi mashuti video nyingi sasa zote kali. Siwezi nikaiongelea ipi, zote kali. Nimeshuti video nyingi afu zote kali ambazo ukiangalia wewe mwenyewe unasema huyu sio Duchu aliyeshoot hapa. Kumbe ni mimi huyo ndugu yangu.
Hapa nikiuliza kati ya dance na comedy kitu gani ambacho kinalipa zaidi?
Vyote.
Kwa upande wako, kwa sababu wewe Duchu bwana, wewe unajua comedy, wewe ulikuwa dancer ambaye dancer unafanya vizuri ila
Mimi ni dancer, sio nilikuwa, mimi ni dancer.
comedy kama umeimezea hivi.
Nimeimezea kwa mbali na hiyo, si unajua? Hapa.
Ya, turudi bwana, kuna matajiri hapa mjini, kuna watu kama kina Sutibega. Sutibega sasa hivi ameamua kuanza kuwa na wasanii wake kama kina Sajei, kuwatoa na kuwa expose kwa watu. Hivi Sutibega nimeona ni kama ni jirani yenu na vivyo ni mtu wenu wa karibu zaidi. Hivi Duchu kwa Sutibega, Sutibega ni kama bosi wako au ni mtu ambaye ushakufanya naye kazi before?
Sutibega ni bosi wa blaza wangu Sajei. Kwa hiyo nadhani hata yeye mwenyewe anifahamu kupitia Sajei. Au pengine ashainiona huko mitandaoni. Mara tunakutanaga tu kwamba mdogo wangu vipi fresh, yeye imeisha. Tuna mambo mengi. Mambo mengi mimi na Sajei tu.
Sajei tu. Sasa hapa tutamwingia Sajei. Tujue kwa yaani unajua lazima tupate kidogo kwamba Duchu kasema na mambo mengi na Sajei. Tunaweza tukafahamu ukaribu wa Duchu na Sajei ni kama dance au kuna activities nyingine nje ya dance.
Mimi kama dancer sometimes huwa namshoot basi, yani hivyo yani. Au muda mwingine nakuwa back vocal wake, akitaka kushoot nakuwa niko nyuma yake, panakuwa back vocal na msave. So unajua zile.
Duchu bwana, nisikutoe mbali, kuna Mondi wa Mchongo. Yaani unajua watu wakimwonaga Mondi wa Mchongo wanashindwa kutofautisha kwamba pembeni kuna Duchu. Unajua kwa zamani alikuwa Mondi wa Mchongo, Azaboy, nyuma Duchu. Sasa hivi Mondi wa Mchongo, Duchu. Hivi Mondi naona ni mshikaji wako sana. Umefanya naye vitu vingi sana. Hivi hadi sasa hivi wewe na Mondi kuna project nyingine tuitegemee au bado kwamba Duchu na Mondi wa Mchongo wana project zao nyingi tu za kufanyika?
Yaani sisi tuna majambo, sio tuna project, tuna majambo mengi ambao stay tuned utayapata hivi soon. Yaani stay tuned utayapata hivi soon. Siimbi ila nakwambia. Stay tuned utayapata hivi soon, si ndio kaka?
Ni soon tu. Hivi Left vipi? Mbona kama nimeona tu juzi kwenye birthday yake afu kama Left sasa hivi kama akapotea fulani hivi, sio ule moto wake wa zamani.
Hamna, hajapotea.
Ila Left alikuwa divani, alikuwa anamhofia Left, ushasahau.
Ndio nikwambie kitu kimoja. Left ana mambo yake anakuja. We relax, cool down. Ana majambo yake, sema majambo yake. Ukiona mtu amekaa kimya, jua kuna mambo ambayo anaya-arrange. So unapomuongea Left kwanza, inabidi ujue kama unamuongelea mtu mkubwa.
Dansa mkubwa.
Alafu ni mwanangu sana. Oya, sitaki kuongea sana, yeye ana majambo yanakuja.
Sasa kwa haraka haraka Duchu kama mtu ana project yake, aidha ameachia ngoma yake ya music, anataka Duchu awe kama dancer au sio dancer basi aifanyie challenge. Price yako, bei yako imekaaje?
Close ishia hapo hapo kwanza.
Na hayo maswala lazima tu tukubaliane. Haya ni maswala private ambayo watu tunafanyaje? Tunakubali. Usitake nimwage mchele kwenye mboga, eti kwenye mboga wengi, kwenye kuku wengi. You see?
Ushakuwa comedian kabisa. Mambo vipi mtazamaji wa Didas TV bwana? Leo nilikuwa napiga story na Duchu. Duchu sasa hivi kutoka dance sasa hivi mimi naona comedy ndio imemfaa zaidi. Akivaa anacheza kidogo comedy kwa sana. Na jambo kubwa ambalo watu walikuwa wanashangaa sana kumuona Duchu akiwa video za wasanii au za makomedian akiwa wana mention kama mtu ambaye ameshuti. Najua wewe ambaye ulikuwa unanitazama mwanzo wa interview hii umejua kwamba Duchu ni kitu gani anachokifanya na project gani ambayo inakuja. Duchu, hivi hujawahi kufikiria hata kuswitch kwenye music hivi?
Sitaki kuongea sana. Nina jambo na Pachamondi litakuja. Hii ni siri, ila tuna jambo na Pachamondi.
Ana jambo na Pachamondi. Mimi ni nani?
Sio Pachamondi tu na Left, yani jambo tu kwa watu hawa.
Pachamondi, Left na Duchu mwenyewe.
Left na mimi.
Jamani, mi interview leo bwana isiwe ndefu sana kwa sababu Duchu huyu baada anakwambia ana majambo yake, ana project yake kubwa sana. Mimi kama Cruise Masoli nani nimpinge? Duchu, kuna mashabiki ambao wanakutazama sana na kuna watu ambao wakipita katika social media zako wanabii interact na vitu ambavyo unavifanya wewe. Naomba uambie jambo mashabiki zako na watu ambao wanapenda kazi yako.
Nataka niwaambie tu nawapenda sana na waendelee kutufuatilia. Soon tutaendelea kuachia majambo zaidi.
Anawapenda sana na muendelee kumfuatilia. Mimi nafahamika kama Cruise Masoli pale Instagram andika Cruise Masoli, ila ukipita mtandao wa YouTube andika Didas TV. Sisi tunakuja kwa engo ya entertainment, ila na tunazidi kukuhabarisha. Cruise Masoli pale Instagram. Chao.